Jaribio la uchaguzi eneo bunge la Malindi la sambaratishwa na mashambulizi ya kundi lililoharamishwa la MRC. Naam, karibu katika taarifa zetu. Katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba afisa mmoja wa trafiki alikamatwa na kufungwa katika kituo cha polisi cha Viwandani hii leo baada ya kusimamisha gari moja la mkubwa wa polisi anayedaiwa kukiuka sheria za barabarani. Juhudi zetu za kupata upande wa ofisa huyo mkuu inadaiwa kukiuka sheria za barabarani ziliambulia patupu hadi tukienda hewani walipodinda kuzungumza nasi. Mohamed Ali ameandalia taarifa ifuatayo.
Alfred Juma, afisa wa polisi wa trafiki, nambari ya usajili 65259 kutoka kituo cha polisi cha Lang'ata, alikamatwa na kutiwa mbaroni baada ya kusimamisha gari ya mkubwa mmoja wa polisi aliyekuwa amevalia nguo za raia kwa jina la Winfred Mbithi pamoja na naibu wake Omukolongolo na aliyekiuka sheria za barabarani.
Uko sawa?
Imedaiwa ya kuwa Mbithi ambaye ni naibu kamishna wa polisi wa operesheni jijini Nairobi anakisiwa kukasirishwa na kitendo hicho na kuambulia kumtusi na kumdhalilisha afisa huyo kabla ya kuamuru akamatwe na kufungiwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area. Hali ya waka sasa imeanza kutanda miongoni mwa maafisa wa polisi ambao wanasema kuwa uamuzi wa Mbithi na naibu wake ni ukiukaji wa sheria na yeye kutumia wadhifa wake na kumtia afisa chapakazi ndani ya seli kwa makosa ya trafiki ni ukoloni mamboleo. Kwa sasa afisa huyo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area akiwa amevalia sare yake, huku wakubwa katika kituo hicho wakisubiri maagizo kutoka kwa afisi ya afisa mkuu wa polisi wilaya ya Nairobi, Anthony Kibuchi. Mohamed Ali, KTN Leo.
Jamani boss, sheria msumeno inakata mbele na nyuma, ya juu mkubwa wala mdogo. Ukupata kama ni siku yako lazima utajikuta umetiwa mahali pako. Haya, kwa taarifa nyingine ni kwamba maafisa wanne wa polisi walijeruhiwa mjini Malindi baada ya vijana wanaoaminika kuwa wanachama wa kundi lililopigwa marufuku la Mombasa Republican kuvamia kituo kimoja cha kupiga kura. Malindi ilikuwa inaandaa zoezi la uchaguzi wa majaribio. Mkuu wa polisi wa Pwani amethibitisha kisa hicho, ingawa hadi sasa hakuna mtu yoyote alitiwa mbaroni. Vijana hao pia wanasemekana walitoweka na bunduki moja. Zoezi hili liliendeshwa na tume ya IEBC Malindi na Kajiado. Hata hivyo, lilikumbwa na idadi ndogo ya watu, huku IEBC ikilaumiwa kwa kutotoa uhamasisho wa kutosha.
Tarehe ya uchaguzi bado inazua kizungumkuti, lakini tume ya uchaguzi inaendelea na matayarisho yake, na eneo la Malindi na Kajiado ndiyo yalikuwa maeneo ya uchaguzi huu wa majaribio. Haikuwa jaribio, lakini katika kituo cha kupigia kura cha St Andrews huko Malindi, pale genge la vijana wanaoaminika ni wanachama wa kundi lililopigwa marufuku la Mombasa Republican MRC walipovamia kituo hicho na kuzusha zahma. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, vijana hao walikuwa wamejihami na silaha mbalimbali, waliingia kama wapiga kura, kisha wakaanza kuwashambulia maafisa wa IEBC wakiwafokea kusimamisha uchaguzi huo, wakitumia kauli mbiu yao "Pwani si Kenya", kuwa hawatoshiriki katika uchaguzi, hivyo jaribio hili ni kama kuchota maji na kikapu. Maafisa wanne wa polisi waliokuwa wanasimamia kituo hicho wanasemekana walijeruhiwa katika zaazaa hilo, huku vifaa vya kura kama makaratasi na maboksi ya kura yakiharibiwa. Vijana hao kisha baadaye walitoweka na bunduki moja. Msimamizi wa IEBC huko Pwani, Anastasia Mumboa, hata hivyo alithibitisha kuwa jaribio hili la uchaguzi lilifanyika katika vituo vingine 19, ingawa idadi ya wapiga kura ilikuwa kidogo sana Malindi ina vituo 84 vya kupigia kura, lakini shughuli hii ya majaribio iliendeshwa katika vituo 21. Kajiado, lakini mambo yalikuwa shwari, na kwa kuwa hii itakuwa mara ya kwanza Wakenya kuchagua maafisa sita, rais, mbunge, seneta, gavana, mwakilishi wa kaunti na mwakilishi wa wanawake, IEBC ilitofautisha kwa rangi karatasi za kupigia kura. Lakini walitumia mbinu mbili, moja ikiwa ni maboksi 6 kutia kura za kila afisa, na mbinu ya pili ilikuwa ni maboksi 3.
The reason for this is that we'd want to compare. Only that issue. We want to compare which one will be a deal come election.
Picha ya mgombea, nembo ya chama atakachosimamia na alama ya kupigia kura ndio zimepamba karatasi za kupigia kura. Ingawa maafisa wa IEBC walisema zoezi la kupigia kura linachukua kama dakika 5, baadhi ya wapiga kura wanaitaka tume hiyo kufanya zoezi la kuwahamasisha zaidi wapiga kura.
Unajua sio rahisi sana, itachukua muda, hasa ya kuweka rangi ya mkono. Mtafute njia ingine, sio ya kuweka na kalamu. Mambo kama hii itachukua muda mrefu, lakini ingine kwangu ilikuwa rahisi.
Ufanisi wa zoezi hili la majaribio litatoa sura kamili jinsi uchaguzi mkuu utakavyoendeshwa, na sasa Wakenya watasubiri tu vumbi la tarehe ya uchaguzi kutulia. Munira Mohamed, KTN Leo Jumamosi.
Tukitoka Malindi tunaelekea Kiambu katika taarifa za tanzia, ambapo mtu na mkewe wenye umri wa miaka 70 na 60 walifariki huko Kiambu baada ya nyumba yao kuteketea moto. Chanzo cha moto huo hakijajulikana, na ingawa polisi wanasema moto huo ulianza kutoka ndani. Na huko Narok, baba mmoja aliwaua wanawe wanne kwa kuwakatakata kwa panga kabla ya kujitoa uhai. Sababu ya unyama huo bado ni kitendawili, lakini inahofiwa kwamba ni ugomvi wa kinyumbani.
Wenyeji wa eneo la Kanunga huko Kiambu waliamkia kisa hiki cha kugutusha. Nyumba hii imeteketezwa moto, na la kusikitisha zaidi ni kwamba wenyeji, mke na mumewe wenye umri wa miaka 60 na 70 walikuwa ndani. Si wakaazi au hata polisi walifahamu nini hasa kilikuwa cha mno kilichosababisha moto huo ulioteketeza nyumba nzima pamoja na mume huyo na mkewe. Ingawa kijakazi ambaye pia alikuwa katika nyumba hii ilipoteketea moto alifanikiwa kuepuka na sasa anahojiwa na polisi. Kwa sasa loazi ni kwamba moto huo ulianza kutoka ndani. Nani ndiye aliyeuwasha moto huo au ni kwa nini? Ndio maswali polisi bado wanatafuta majibu. Maiti za watu hao wawili ziliondolewa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku polisi wakisema watatoa taarifa zaidi baada ya jamaa za waathiriwa kuarifiwa. Na huko Narok, kisa kingine cha kinyama. Safari hii baba mzazi akigeuka na kuwa mnyama na kuwaua wanawe wanne kwa kuwakatakata na panga. Yohana Tanui, mkazi wa kijiji cha Sigirar, Narok Kusini, anasemekana alitekeleza unyama huo pale mkewe alipokuwa hospitalini akijifungua. Akitumia panga, Yohana aliwageukia wanawe watatu wa kiume na mmoja wa kike usiku walipokuwa wamelala, watoto hao wakiwa ni kati ya umri wa miaka 3 na 10. Sababu ya unyama huo ni kitendawili. Mama ya watoto hao inasemekana naye pia alipata pigo jingine baada ya mwanamchanga aliyejifungua kufariki saa chache baadaye. Na sasa amesalia tu na mtoto mmoja wa kike ambaye alikuwa hayupo nyumbani pale nduguze walipouawa na baba yao. Yohana baadaye anasemekana alitoweka na kisha kujitoa uhai. Maiti za watoto hao zilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Longisa. Munira Muhammad, KTN Leo Jumamosi.
Tukielekea nchini Mali, hali nchini Mali inazidi kudorora huku takriban Wakenya 21 pamoja na waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula wasijue la kufanya ila tu kusubiri kwa chochote, kwani hata wakati huu tunapopeperusha taarifa hii, Wetangula ambaye amezungumza kwa njia ya simu amesema kwamba ndege waliotarajiwa kuwatoa nchini Mali ilibadili msimamo wake kwa kuwa eneo hilo ni hatari kwa usalama. Japo waziri anakiri kwamba Wakenya wote wako salama salmini na wanatumai kwamba kesho huenda ikawa siku njema kwao, lakini familia ya waziri wamerushia serikali lawama, kwani matukio yote haya wanasikia tu kupitia vyombo vya habari.
Juhudi za kuokoa Wakenya 21 pamoja na waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula zingali zinaendelea huko Bamako nchini Mali. Huku akizungumza na takriban wananchi 12,000 kupitia mtandao wa Facebook, waziri alipata usaidizi kutoka kwa ndege moja ya Umoja wa Mataifa. Ila tu kizungumkuti ni kwamba nafasi ilikuwa ya mtu mmoja, na kama anavyosema hapa, hakuweza kuabiri ndege hiyo japo hali inazidi kuwa mbaya. Ilikuwa ni vyema kumpa nafasi jamaa ambaye alimtaja kwa jina Kaberia, huku akitumaini atapata usaidizi. Lakini muda mfupi baadaye tulivyozungumza naye hii leo,
Arrangements are being made by Kenya Airways and the ministry and the government to see if they can either send a plane from Nairobi or get a plane from Abidjan or Dakar to come and pick us up. And this can only be possible tomorrow.
japo hali inaendelea kudorora humu nchini, wageni wasijue la kufanya, ikifahamika kwamba taifa la Kenya halina ubalozi katika nchi ya Mali.
I will live with them. I will not leave anybody behind. That's why I declined to leave yesterday.
Huku Wakenya wakiendelea kumimina maombi yao kwa njia ya Facebook, familia ya waziri nayo haijaridhishwa na jinsi mambo yanavyoendeshwa na serikali. Kwa familia ya Wetangula wanafahamu matukio ya jinsi hali ilivyo kutoka kwa vyombo vya habari, na sasa huku hali inavyodorora ndivyo jamaa zake wako taabani.
My parents are old and they are sickly. Nobody has bothered. The psychological trauma to my mother who has a heart problem, my father who is sickly. It is better if they should have had even sent somebody just to come and tell them what was going on.
Na sasa ombi lao ni serikali kuzungumza nao na kuwatia moyo wakati huu mgumu, badala ya kutuma arifa kupitia vyombo vya habari. Itakumbukwa kwamba Waziri Wetangula alikuwa ziarani nchini Mali kwa shughuli za kiserikali, na ndipo hapo kizaazaa cha kupindua serikali ya Mali kikashika waliokuwemo na wasiokuwemo. Lulu Hassan, KTN Leo Jumamosi.
Bila shaka Wakenya ni wingi wa subra na maombi yetu tuko nawe waziri, tukisubiri kwamba, tukitumai kwamba hapo kesho itakuwa siku njema na mtaweza kurudi nchini na kujiunga na familia zenu. Tukielekea Nyeri, familia moja katika kaunti ya Kirinyaga inasherehekea kupatikana kwa kijana wao aliyetekwa nyara hapo jana na kufichwa katika kaunti ya Nyeri, huku wazazi wake wakiitisha shilingi milioni 1.5 ili mwana wao aachiliwe huru. Lakini polisi wakiongozwa na afisa mkuu wa mkoa wa Kati John Mbijiwe waliweza kumnusuru kijana huyo wa miaka 21 kutoka nyumba alimofichwa na watekaji nyara hao. Hata hivyo, polisi waliweza kumkamata mwanamke mmoja, mke wa mshukiwa anayeaminika kuhusika katika utekaji nyara huo. Na mpisha Carol Nderi na taarifa hiyo kwa kina.
Kijana huyu Erastus Kinyua Mureithi aliye na miaka 21 amekuwa na usiku mrefu kuamkia leo akishuku iwapo angeona asubuhi ya leo. Kinyua alitekwa nyara hapo jana kutoka mji wa Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kuhadaiwa na msichana mmoja kuwa angemtafutia kazi.
Haki sijui, haki sijui.
Si bwana yako ni mkora? Si bwana yako si amewahi kufungwa?
Mimi najua ni mkora, najua ni mkora, najua ni mkora.
Si yeye ni roba? Si unajua? Si hata news alikamata Othaya.
Na hatimaye polisi wakiongozwa na afisa mkuu wa mkoa John Mbijiwe, baada ya upelelezi wao waliweza kugundua alipofichwa mwathiriwa hapa katika eneo la Kwanderi, kaunti ya Nyeri.
Mimi ni vipi hiyo? Ukiniambia ukweli kabisa, wewe nitafanya wewe msaidi yangu.
Na mama huyu aliyepatikana humu nyumbani kuhojiwa kuhusu utekaji nyara huo na jukumu alilokuwa nalo bwanake aliyekosekana hapa pindi polisi walipofika.
This young man was kidnapped from Kerugoya town by three men in a car, and when they reached Nyeri, they were joined by other three to make six. The young man you see here is a son of prominent businessman in Kerugoya, a very, very rich man. They have actually a whole factory. And when he was kidnapped, they were demanding a ransom of 1.5 million.
Huyu mmoja huku alikuwa ananipiga mangumi, ndio alikuwa ananiweka manguo huku, na mwingine ananiweka kwa masikio ndio nisisikie venye wanafanya.
Majeraha haya yakidaiwa kutokana na kudungwa kisu na majambazi hao.
They stabbed him very heavily on the back, and they put the mobile phone on so that they could talk crying. You know, those are the tactics of kidnappers. They stabbed him here very deeply. You can see the brand. And when the parents refused to talk, They were planning now to kill him today.
Badala ya kuja waluzen, walikuja sasa, huyu mmoja akakaa hapa nyuma yangu amepiga magoti. Si ndio sasa alikuwa ananistab. Sasa huyu mmoja aliona nimebleed sana, akamwambia achana na yeye. Sasa ndio wakanifunga hizi huku.
Mke wake mshukiwa vilevile amekamatwa na polisi kwa madai ya kuhusika kwenye kitendo hicho haramu, licha ya mama huyo kukana kuhusika.
And by extension, the wife actually even cooked ugali and maragwe in the morning. And she gave the husband to take to this boy in the room. So in essence, we are saying the wife is equally guilty as the husband.
Visa hivi vya utekaji nyara vilikuwa vimepungua, lakini inaonekana kuwa mtindo huu umerejelewa na wahalifu. Kwa sasa kijana Erastus anashukuru tu kuwa hai na kukwepa kifo mikononi mwa wateka nyara wake. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.
Katibu wa chama cha KANU Nick Salat amedokeza kinagaubaga kwamba Uhuru Kenyatta hana budi kuacha chama cha KANU kufuatia matamshi aliyoyatoa hapo jana katika mkutano wa Gema huko Limuru. Uhuru alisema apewe mwezi mmoja ili atoe kauli yake. Usemi huo haukumfurahisha ama haukuwafurahisha chama cha KANU. KANU imesisitiza kuwa chama cha KANU hakibadili nia yake kama hapo mbeleni.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipoulizwa jana ya kwamba ni chama gani ambaye utatumia kugombea kiti ya urais kwa hii uchaguzi inayokuja, na badala ya kusema yeye ni mwanachama wa KANU, tulistaabika sana kujua ya kwamba yeye alihitaji mwezi moja ili ajibu wale waliuliza. Sisi tukiwa wana KANU tulikuwa natarajia yeye kutumia hiyo fursa kusema yeye vile tunamtarajia atagombea kiti cha urais kwa chama cha KANU, lakini kuuliza muda ili afikirie ndio imebidi ni ulizwe na wafuasi wa chama cha KANU nijibu niseme ya kwamba kuna wala hawataki muda ya kujibu. Sisi tunajua ya kwamba tuko kwa chama cha KANU.
Mtalii mmoja kutoka nchini Uholanzi amewashangaza wenyeji wengi wa Ukunda kutokana na jinsi alivyoeneza kampeni ya amani humu nchini mwaka huu wa uchaguzi. Mtalii huyo anapania kupanda mlima mrefu zaidi duniani wa Everest katika harakati za kuendeleza kampeni yake. Tangu aingie humu nchini alipendezwa sana na Kenya na kuanzia hapo akafanya nchi hii makao yake. Isaka Hombi kutoka mjini Mombasa na taarifa hiyo.
Toka Norway, lakini nakaa hapa miaka 11 hapa South Coast, nalima mboga nauza ya hoteli. Doesn't cause fire and it's no fumes and no smoke.
Mapenzi ya Eric kwa Kenya sio tu kwa sababu ya mandhari yake nzuri.
So I mean,
Anakiri kwamba anajihisi kama Mkenya halisi na yote yanayompata Mkenya wa kawaida anayahisi vile vile. Alishuhudia ghasia zilizokumba nchi hii miaka 5 iliyopita. Tofauti na wageni wengine waliotorokea makwao, Eric alisalia humu nchini.
a lot of my friends lost their homes. Some were injured. A relative of my girlfriend at the time was killed. So I could feel what was going on through people I knew.
Licha ya matukio hayo hayakubadilisha mawazo yake kuhusu nchi hii, lakini alishangazwa na aliyoyashuhudia.
You meet so many nice people in this country, and the fact that it can change so quickly came as a huge surprise to me. I've been doing emergency relief work, and I've been to Afghanistan, Iraq, all these countries, Sierra Leone, Congo, Bosnia, Kosovo, everywhere. But this one made a bigger impression on me. Yeah, because I didn't expect it, and also this feels like my country. And when it happens in your own country, it's a different thing.
Na huku uchaguzi mwingine ukiwakodolea Wakenya macho, Eric hataki tena kuyashuhudia aliyoona mwaka 2007, akichagua kujihusisha na miradi ya kuhubiri amani. Ila namna yake siyo ya kawaida. Eric ameamua kukwea mlima mrefu zaidi duniani, mlima Everest, kupeperusha bendera ya Kenya.
Just because it's the highest mountain in the world, and it's very symbolic. And I thought if Kenya can be at the top of the world, then it can achieve anything. So you have special equipment, gloves, special.
Lakini usije ukadhani kwamba ni kibarua rahisi kukwea mlima unaofikia futi 29,000 kwa urefu. Mamia ya watu wamefariki katika jaribio la kukwea mlima ule. Janga kubwa zaidi ikiwa ni mwaka 96 ambapo watu 8 walifariki kwa siku moja.
Itamlazimu Eric kujiandaa vilivyo kabla ya safari yake itakayomgharimu dola 40,000, takriban shilingi milioni 3.2 za Kenya. Ni safari aliyoamua kufunga tangu mwaka 2009, na licha ya kuwa amekwea milima mingine, hii itamgharimu zaidi, na swali kubwa ni iwapo ni ya dhamani yoyote. Safari yake itaanza tarehe mosi mwezi ujao kwa miezi miwili, matumaini yake ikiwa ni kwa Wakenya wawe wamepata funzo kutokana na ghasia za mwaka 2007.
Ni nadra sana kumsikia mgeni akija humu nchini na asipendezwe na mandhari, utu na ukarimu wa Wakenya. Na kwa Eric, amechagua kuonyesha mapenzi yake kwa nchi hii kwa kupanda mlima mrefu zaidi duniani, Mlima Everest, akiwa na ujumbe wa amani. Lakini juhudi zake hazitafua dafu endapo Wakenya wenyewe hawataitika mwito huu. Esther Kahumbi, KTN Leo, Diani.
Naam. Kila uchao wavumbuzi huvumbua teknolojia mpya ambayo hurahisisha maisha ya mwanadamu. Kwa miaka mingi walio na matatizo ya kuona wamekuwa wakivaa miwani ili waweze kuboresha uwezo wa kuona au kutumia teknolojia zingine ambazo zinahusu kufanyiwa upasuaji wa macho. Mary Kilobi anaangazia teknolojia mpya iitwayo C10 ambayo inachukua tu sekunde 22 bila jicho kuguswa wala kusikia uchungu wowote.
Kwa miaka mingi wagonjwa wa macho wamekuwa wakihofia kufanyiwa upasuaji kwa hofu ya kutofanikiwa kwa upasuaji huo na hivyo basi kuhofia kupata upofu. Teknolojia ya C10 imekuwa habari njema kwa watu wengi ambao huvaa miwani na shughuli hii hufanywa bila ya mgonjwa kuhisi uchungu wowote.
C10 is no touch, no cut laser. Now in C10, everything is done by the laser.
Daktari Josh Mukesh ambaye ana teknolojia hii ya kipekee barani Afrika anasema kuwa ni lazima wagonjwa wafanyiwe uchunguzi kamili kabla ya kupewa huduma hii kwa sababu si kila mgonjwa anayeweza kufanyiwa C10.
The laser correction has to be done about 18 years of age. Okay. Now, if somebody's cornea is very thin, like my cornea is thin, that's why I wear glasses, then the laser cannot be done. Or if you got any disease in the eye.
Shughuli ya urekebishaji wa macho huchukua muda mfupi sana ukiwa salama.
That is how we are going to... Everything is organized. What I'm doing next is pressing the pedal, and once it will take about 22 seconds, and once treatment is done, then I go on the opposite side. So I've completed the right eye treatment. The same data we have collected, we transfer it for the left eye now. Once that is done, we'll ask patient to look in the light, and then I'll again compute it, and the laser itself is reshaping the cornea, and there we go.
Tangu awe na umri wa miaka 6, Fatma Ali Jaffa amekuwa akivaa miwani. Furaha ya kufanya harusi ilimpelekea kutafuta njia mbadala ya kuvaa miwani ambayo alikuwa na uhakika na usalama wake.
I didn't want to come in and have what ifs. What if I go blind? What if I come out and I can't see? I asked a lot of questions, but I really researched.
90% ya watu walio na matatizo ya macho wanaweza kufurahia teknolojia hii isiyo na madhara. Teknolojia ya awali imekuwa na madhara si haba, kwani huchukua muda wa hadi miezi 3 kwa mtu kupona, mbali na kuwepo na hofu ya kupata maambukizi ya magonjwa mengine ikiwemo mfadhaiko wa kupasuliwa sehemu yenye umuhimu mkubwa mwilini. Kenya ni nchi ya kipekee barani Afrika ambayo ina teknolojia hii ya C10. Na basi hii ni habari njema sana kwa wagonjwa wa macho na hasa wale wanaovaa miwani, kwa sababu sasa haulazimiki kusafiri kwenda barani Asia ama Uropa kutafuta matibabu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na asante sana Mary Kilobi kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN Jumamosi, ambapo niko naye mshauri wa masuala ya ufanisi maishani Bwana George Yogo, ambaye tutakujadiliana naye jinsi ya kuweza kuimarika maishani. Nikikuuliza, je, ni kweli kwamba unaweza kunufaika ama kuimarika maishani bila kuanza chini? Je, ni kweli unaweza kuimarika maishani bila kuanza chini? Vile vile mwenzangu Lulu Hassan ameandaa taarifa maalum kuhusu swala hilo. Usiende mbali, lakini kwanza tupate kibwagizo.
Gaga na upwa hali wali mkavu.
Maana ya methali hii ni kwamba kuwa kila mtu anayefanya bidii maishani hufanikiwa. Msemo huu hutumiwa kumwelimisha mtu asiyependa kujikakamua maishani kwa kisingizio kuwa jambo fulani ni gumu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Ama kwa hakika watu wote sio sawa, si haki wala si kwa haki wala si kwa mali, si kwa hali wala si kwa mali, samahani. Na pengine huenda ukawa unajitoshanisha na mwenzio na kujiuliza, mbona mimi sifanikiwi kama fulani? Ni maswali ambayo wengi wetu hujiuliza, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuna anayelala na kuamka akijipata tajiri. Lazima utajiri huo uwe umeupalilia. Hali hii ndio tuangazia katika makala yetu ya Jumamosi ya ufanisi maishani.
Alivuma na wimbo wake wa Pamela
Jamani, inaniuma mimi nikikumbuka.
na hata nyimbo zingine mbalimbali.
Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu.
Ni msanii Ringtone au kwa jina lake kamili Alex Apoko, na sasa amekuwa miongoni mwa wanamuziki wasifika walio na wafuasi wengi humu nchini, wafuasi ambao wangependa kuwa kama yeye. Lakini ni kijana aliye na historia ambayo kwake yeye hakutarajia kwamba atafika alipo leo.
Mi niliachwa na mama yangu kwa street nikiwa mdogo ndani ya box. Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 5, alafu nikalelewa na nyanyangu mwenye alikufa nikiwa na miaka 7. Then nikiwa na miaka 7 nimekuwa kwa street, ndio nikakuja nikachukuliwa na mandugu za baba yangu and then nikapelekwa shule. Lakini wakati nilifika form 1 nikawa sikuwa nimeiona mama yangu tangu nizaliwe. Nikataka niende nitafute mama yangu nimuone, nikapata mama yangu ameolewa, akanifukuza, akaniambia rudi kwenyu. So nikarudi kwa mandugu za babangu, akaniambia tulikuwa tunajua uko na mama, tulikuwa tunajua babaka amekufa na mamaka alikutupa, umejua mama yako aenda. So nikabaki katikati, ndio nikakuja hapa Hidden Talent.
Ni msanii ambaye hajui utamu wa kuwa na wazazi baada ya kutelekezwa na familia yake. Lakini sasa watoto hawa wa Dagoretti Hidden Talent Academy ndio familia pekee, kwani wamekuwa hapa. Mbali na kwamba ni shule ambayo wasiojiweza hutumia muda wao kuimarisha talanta zao. Apoko anawasimulia panda shuka zake alipokuwa akiwa na ndoto ya kuwa mtu mwenye chake,
Juu mimi nikiwa miaka 7 nilikuwa na madreams. I hope mko na dreams. Mimi nikiwa miaka 7 nilikuwa na dreams. Nilikuwa nataka siku moja kabla nikufe nipande ndege. So talanta zetu mazee. Hebu kwanza sasa mimi wacha niwaambie venye niliandika hiyo song. Nilikuwa ninaketi every night and day nikingoja mtu anisaidie, beshta nipeleke mbele. I was a dreamer nikidream big, nikiwanda nini nitadu. Nilipray every night and day, nika cry every night and day. Niliblame Mungu in every way, niliblame Mungu in every way. Kulia kwote kulikuwa bure, asante Mungu kwa talanta.
na ndio anawatia imani kwamba kila mmoja lazima aanzie mahali, kwani safari ndefu huanza na hatua moja. Ni ushuhuda wa mwanamuziki aliyebobea na imani yake kwamba atajiondoa katika lindi la umaskini, ndio sasa umekuwa tumaini kuu kwa wanafunzi hawa wa Hidden Talent Academy Dagoretti, na kutoa motisha kwamba kila kitu na wakati wake, na unachopanda ndicho utakachovuna. Lulu Hassan, KTN Leo, Jumamosi.
Naam, asante sana Lulu Hassan kwa taarifa hiyo ambayo bila shaka imewafungua wengi macho. Mtazamaji, unajua lazima uanze kutoka mahali fulani. Kwa mfano, naibu waziri wa makao Bi Margaret Wanjiru aliweza kufanya kazi ya kuosha choo kwanza kabla hajaweza kuwa mhubiri na kufikia lengo lake la kuwa mwanasiasa. Mwanamuziki kama Nameless alifanya kazi ya kutengeneza vyuma industrial area kule. Mimi mwenyewe kabla sijakuwa mtangazaji maarufu maarufu, nilifanya kazi ya kuuza mahamri na viazi karai mjini Mombasa. Ndio maana ukiona siku hizi unasema yule alifikaje pale? Kila mtu ana historia yake ambayo ilimchangia pale alipofika. Wengine walipata kwa rahisi zaidi na kuna wengine ambao ilibidi wajibike zaidi kufika kiwango kile alichofika. Bila shaka wengi wanasema mimi nitafikaje vile? Mbona yule yuko vile, mimi siwezi? Nataka moyo wa kujitolea. Na ndio maana katika studio hii leo nimepata fursa ya kumza naye mshauri, mwandishi wa kitabu maalum Business or Business, Mshauri wetu kwa jina George Yogo, karibu katika studio zetu.
Asante Mwanaisha.
Naam, moja kwa moja, kwanza shukrani sana kuja katika studio zetu. Moja kwa moja tuelezee, ni kweli kwamba unaweza kufanikiwa maishani bila kuanza chini, uamke tu asubuhi maisha yako ya kuendelea?
Haiwezekani.
Naam.
Kila mara naelezea watu ya kwamba kile ambacho kinaanzishwa kutoka juu ni kaburi.
Naam.
Ndio mtu uchimba kutoka juu kuteremka chini. Lakini mtu yeyote anayetaka kufanikiwa ni lazima aanzie chini na aweze kupanda. Kwa hivyo kuanza kufanikiwa, kwa mfano ifanyike kimiujiza ya kwamba umeamka leo na ujipate umefanikiwa, haiwezekani kamwe maishani. Ndio.
Naam. Watu wengi hasa vijana wakamaliza shule kidato cha nne wakisubiri pengine kwenda chuo kikuu, hawataki kufanya kazi ndogo ndogo, wakisema nasubiri, mimi nimepita, niko na alama ya A, siwezi kufanya kazi ya mkono, angalau nijue kazi inafanyika vipi. Je, ni sawa uko na mawazo kama hayo?
Kile kinafaa tuelewe ni kwamba ufanisi maishani haimaanishi ya kwamba ufaulu katika mtihani. Kuna watu wengi wamefaulu katika mtihani lakini maishani hawajafaulu. Nikiguzia tu kidogo, kuna niseme kwa Kiingereza research ambacho kilifanywa Harvard University kinasema only 20% of what a person becomes in life is as a result of aptitude. Sijui aptitude tutasemaje kwa Kiswahili. But the rest is 80% is as a result of attitude. So haimaanishi kwamba ukimaliza kidato cha nne, kwanza haswa kwa sasa kuna watu ambao wamehitimu katika vyuo vikuu lakini hawana kazi. Kwa hivyo ukisema mimi nimemaliza, nimepata A katika kidato cha nne, siwezi fanya chochote, basi kwa hakika hautafaulu ama kufanikiwa kufikia hatima yako. Ni lazima mtu aanzie kwa kufanya kitu ama kufanya vitu vidogo vidogo ili kupata kujiendeleza maishani. Kwa mfano leo nikawa naongea na msichana mwingine tuko naye nyumbani, akaniuliza, nikamwelezea kuhusu jinsi watu walivyoanza kazi, tukaongea kuhusu marehemu Njenga Karume, tukaongea kuhusu watu wengine tofauti tofauti, na akaniuliza kwa sasa, kwa hali ya kiuchumi ya kisasa, inawezekana mtu aanzie hapo chini na afike juu katika kiwango akina marehemu Njenga Karume walifikia?
Naam. Naam.
Nikamwelezea hiyo ndiyo njia.
Naam.
Hakuna vyovyote mtu atakavyoweza kufanikiwa maishani pasipo kupitia chini.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima wewe uwajibike maishani na uanzie mahali ambapo kwa hakika watu wengine wataona ni kama mchezo ama wa kudharau, na ni lazima uanzie hapo chini ndio utapata kufanikiwa.
Naam. Na kabla sijaendelea, mtazamaji, basi kama ilivyo desturi, ningependa kusikia maoni yako, na hii leo nakuuliza, je, waweza kufanikiwa maishani bila kuanza maisha ukiwa chini? Je, waweza kufanikiwa maishani bila kuanza maisha ukiwa chini? Tuma maoni yako kwa nambari 8040 8040, ujumbe mfupi na jina lako, alafu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Je, ni kweli kwamba unaweza kuanza maisha ama kufanikiwa maishani bila kuanza maisha ukiwa chini? Tuma maoni yako kwa nambari 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu za KTN leo Jumamosi nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Naam, Bwana Yogo, ni makosa yapi makubwa tunafanya sisi kama Wakenya ama kama vijana siku hizi katika kuwafikia ufanisi maishani?
Kila mara nikiongea na vijana hata na watu wazima nawaelezea kuna mambo matatu ambayo yafaa sisi maishani tuyatilie maanani. Ya kwanza kwa Kiingereza tunaita decisiveness, yani uweza wa kufanya uamuzi. Kile ambacho mahali ambapo tunaotea ni kwamba sisi kama vijana hatujui ni wapi tunataka kuelekea. Hatujaelewa, hatujapata kwanza kujitambua kibinafsi ya kwamba mimi ni nani na hatima yangu ni ipi. Kwa hivyo hatuna uweza ama tuko na uweza lakini hatujatumia huo uweza na kufanya uamuzi ili tufikie hatima yetu. Jambo la kwanza ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na the ability to make decision. If you are undecided, you can never succeed in life. Hata Biblia inatuelezea ya kwamba mtu yeyote ambaye is undecided cannot receive anything from the Lord. So ni lazima sisi wenyewe tujue ya kwamba jambo la kwanza nijitambue. Mimi binafsi ni mtu aina gani? Ni yapi Mungu ametia ndani yangu? Ninauweza kiasi gani? Na ni wapi nataka kuelekea? Alafu fanya uamuzi ya kwamba mimi nitafanya vivi na hivi na vile nipate kufanikiwa maishani. Jambo la pili ni determination. Sijui niseme kwa Kizungu, sijui nitasema ni ukakamavu ama ukakamavu.
Ukakamavu namna uwe na imani na nia.
Ni lazima mtu uwe na ukakamavu maishani.
Naam.
How badly do you need a thing? Ni jambo moja kutaka kitu, lakini unakitaka kwa namna gani?
Gani? Najua uko tayari na uko tayari kuhakikisha kwamba umekipata.
How badly do you want it? Ndio.
Naam.
Kwa Kiingereza anasema decisions power destiny.
Naam.
Ni kwamba kile uamuzi unakifanya ndicho kitakachoamua kupatikana kwa hatima yako.
Naam. Naam.
Na kisha determination enhances or influences the realization of your destiny. Kwa hivyo ni kujikakamua kinakusaidia ufikie uamuzi ulichokitenda. Alafu jambo la tatu ni consistency. Sijui consistency tutasema uendelezaji ama ni vipi?
Kuendelea mara kwa mara, kujichana, kwa lugha ya Kimombo anasema unajisharpen.
Kuendelea, yani ndio.
Naam, Ama kujinoa.
Unapata watu wengine siku ya leo anataka kuwa mwalimu.
Naam.
Alafu baadaye ameenda biashara. Anafanya biashara kwa miezi 3, anapata hakuna ufanisi.
Yaiacha.
Anaiacha.
Yenda nyingine.
Anaendea kwingine.
Naam.
Sasa hapo hautafanikiwa.
Naam.
That is why you find people, tukifanya interviews for organizations, I advise employers nowadays.
Naam.
Mtu anakuja kwako baada ya miezi 2 anakuambia amefanya kazi kampuni 10 na ni miaka 2 tangu aache shule.
Naam.
Then definitely if I am an employer, I would not employ you because I know you're on your way out.
Aha.
Hawana uvumilivu ya kwamba na subira ya kwamba apate kuvumilia na ajikakamue, aendeleze maono yake ili apate kutimia hatima yake.
Na subira. Naam, shikilia mawazo hayo hayo, nitarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, basi kuongezea ongezea tu baadhi ya masuala ambayo mshauri wangu Yoga amezungumzia. Nilikuwa nimeandaa orodha hapa ambayo pengine itakufungua macho zaidi wewe kujua haswa jinsi unaweza kuimarika ama kunufaika kimaisha. Mojawapo ya masuala hayo nimetengeneza orodha ya masuala 15, bila shaka natumai ataweza kunufaisha wewe. Naam. Miongoni mwa masuala hayo ni kwamba tumia elimu na ujuzi ulionao kufikia lengo lako, usihofu kutumia ujuzi ulionao. Swala lingine ni kwamba jifunze, pima, tumia kwa manufaa yako. Jifunze kutokana na matukio ya wengine, lakini chukua lile lenye manufaa zaidi kwako. Swala la tatu ni uadilifu. Ishi maisha kwa uwezo wako, wala usiwe mwenye maonyesho na majivuno. Usijiwekee vikwazo. Kuwa mwepesi wa kufanya jambo hata kama linaonekana kuwa gumu. Kuwa na uwazi, usiegemee upande mmoja tu. Kuwa mwazi kwa mafikira na matendo. Huwezi kujua thamani ya jambo hadi pale utakapolitenda. Badilisha maisha, hakikisha kwamba unabadilisha dunia kwa bora kuliko vile ulivyoikuta. Usipoteze wakati, maisha ni wakati, na wakati ni kama pesa, zikienda hazirudi. Usiwe mtu wa msimamo mmoja, kuwa mtu mwenye tabia za kinyonga, kubadili msimamo kulingana na mandhari yake. Kuwa na malengo, panga ratiba ya kufikia malengo yako, kwani malengo hayafikiwi bila ndoto. Mvumilivu, kuwa na uvumilivu, kwani siku zote mvumilivu hula mbivu. Unapochumia juani, licha ya kuchomwa na miale ya jua, mwishowe utakula kivulini. Mawazo yenye kujenga, leo unaloliwaza na kujitakia kwenye akili na nafsi yako mara nyingi hutokea. Jipe mawazo mema na yenye kujenga. Chukua hatua, mambo hayajifanyi yenyewe, hufanywa. Ukisubiri kuamriwa kufanyiwa jambo, basi jifanye mwenyewe, usingojee kupatiwa fursa ama kuambiwa fanya. Jiamini, duniani ulikuja peke yako na maisha yako. Usipoteze wakati wako mwingi kujaribu kuiga maisha ya mtu. Kuwa na hekima na taadhima. Kuwa mtu wa kuaminika na mwenye maadili mema na utaheshimika. Hatimaye fuata sheria, lakini unda sheria zako. Jifunze mbinu na njia ambazo wengine wametumia kunufaika maishani, lakini sheria hizo zisiwe kizingiti kwako. Na natumai basi masuala hayo yameweza kufungua macho. Nikirudi kwako Yogo basi. Je, makosa makubwa siku hizi vijana wengi wanafanya ni kuiga. Nataka niwe kama mwanamuziki fulani, niwe kama mwanasiasa fulani. Je, ni sawa kuiga mtu?
Ndio. Kile watu wanafaa wafahamu ni kuwa hakuna watu wawili wako sawa.
Naam.
Everybody is distinct and unique in their makeup. Kinamaanisha ya kwamba niseme kwa Kiingereza kidogo, nasema ya kwamba the best you can ever be in trying to be someone else is second best.
Naam.
So why settle for number 2 position when number 1 slot is still vacant? Unapojaribu kumwiga mtu mwingine hauwezi kuwa namba 1, utakuwa namba 2.
Wengine. Naam.
Kwa sababu yule mtu ambaye unajaribu kumwiga tayari amechukua nafasi ya namba 1. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wewe mwenyewe huwezi kufikia hatima yako na ufaulu maishani unavyotaka. Kuiga ni kujipunguza maishani.
Naam.
Inamaanisha kwamba wewe mwenyewe hauwezi timilika maishani. You cannot realize self-actualization in life. Kwa hivyo wewe ni lazima ujitambue.
Mbona watu wengi huiga? Kwa sababu ni rahisi kuiga mtu mwingine ambaye ashajitambua kuliko wewe binafsi kujitafuta na ujitambue mimi ni mtu aina gani. Na kwa kukosa kujitambua ndiposa mtu anajaribu aige, wacha ni muige Mwanaisha Chidzuga kwa sababu Chidzuga amejitambua na tayari amebobea katika anga pale alipo. Kwa hivyo naona ya kwamba nikimfuata Mwanaisha nitakuwa alivyo. Lakini hatujui ni dhabihu, sacrifice is dhabihu. Hatujui ni dhabihu aina gani Mwanaisha amefanya akafikia pale alipo. Kwa hivyo ukimuiga unajaribu kuchukua shortcut. Shortcuts are very risky. They cut short people's lives. So ni lazima uamue wewe mwenyewe ujitambue.